Picha linaanza, bidada anafungua mlango kuingia ndani. La haula, anamuona mmewe Titi for Tati akiwa na mwanamke mwingine kwenye kitanda chake. Mshikaji anapoenda kujitetea, anakula kofi moja la mwanazuma kinoma yani. Inakuwaje na kwa nini mpaka mimi na kufumania kwenye kitanda changu? Hii ipoje yani? Sasa story iko hivi. Doris alisafiri na leo anarudi nyumbani kwake kwa furaha sana. Anaporudi nyumbani kwake anaanza kumwita mmewe Nissan, Nissan, lakini nyumba ilikuwa ina ukimya mkubwa sana, mfano hakuna. Anajiuliza, mbona nyumba ipo kimya namna hii na sijazoea nyumba kwa kimya namna hii? Anafunga safari mpaka chumbani kwake, lakini pia bado hakuna mtu. Lakini ghafla kama kuna sauti hivi anasikia kutoka chooni, hivyo anafungua mlango na kwenda chooni. La haula, anamuona mmewe live kabisa bila chenga akiwa na mwanamke mwingine. Anamchukua mwanamke mpaka kitandani, anamtia mibao, anamtia mikofi. Mmewe anapoamua kwenda kumbelezea, na yeye pia anajumlishwa kwenye huo ugomvi, pia vurugu inaendelea, vurugu ya maana inatokea kwenye ile nyumba. Lakini Nissan anamchukua mkewe na kumuingiza ndani chumba kingine, wanaenda kusoma kesi. Nissan anajitetea kwa kusema kwamba samahani mke wangu, mimi sijatarajia kutembea na dada yangu, lakini dada yangu ndo aliniforce. La haula, kumbe Nissan bwana sio mwanamke tu, bali anatembea na dada yake. Mkewe anauliza kwa nini, kivipi mpaka wewe unatembea na dada yako kumzaa kabisa? Lakini Nissan anasema ya kwamba mimi sio kama napenda kutembea na dada yangu, mimi sio kama nataka kutembea na dada yangu, sema tu nakuwa sijielewi. Pia dada yangu ananiforce sana na kunipa mitego mingi sana kiasi kwamba mpaka mimi kama mtoto wa kiume nashindwa kujizuia. Unashindwa kujizuia kivipi? Wewe yule inakuwaje? Hebu niambie ukweli kwanza Nissan. Hivi kweli yule dada yako kweli? Hivi dada yako kweli? Hebu toka kwanza hapa. Lakini baada ya kumruhusu atoke, mara anamwambia hebu njoo kwanza, hii kesi bado haijaisha, hebu nieleweshe vizuri, nielezee vizuri kwa nini, kivipi mpaka wewe na dada yako mnafanya mapenzi pamoja. Sasa Doris anakuwa bado hajapata jibu zuri kutoka kwa Nissan, anaamua kufunga safari mpaka kumfuata Talia, ambaye Talia huyu ndo anayetembea sasa na kaka yake, na kuanza kumuuliza kwa nini, kivipi wewe Talia mpaka unaamua kutoka na kaka yako, hii imekaaje, hii kivipi, hii kwa nini yani? Lakini Talia yeye ndo kwanza anavuta fegi, Talia ndo kwanza ana smoke kwanza. Hebu nieleze vizuri, kwa nini, kivipi mpaka wewe unatoka na kaka yako? Hii imekaaje yani? Na kwa sababu gani? Hizi mila za wapi? Inakuwaje? Doris anauliza kwa hasira sana, kwa jazba sana, lakini Talia yeye bila hofu, shaka wala wasiwasi wa namna yote ndo kwanza anamsikiliza Doris jinsi anavyoongea, jinsi anavyobajuka, jinsi anavyolalama, jinsi anavyopiga kelele, kwa nini anaibiwa mmewe. Talia anamwambia kwamba yule sio mume wako peke yako tu, hata mimi pia mume wangu, na mimi kuanza kulala na kaka yangu sio leo, tangu kitambo. Doris anapatwa na hasira zaidi, tena anapatwa na hasira sana na kusema kwamba yani mimi umenifanyia kosa, baada ya kunifanyia kosa unajibu majibu ya kipuuzi. E bwana we, Doris anakuwa hana jibu la maana mpaka sasa hivi haelewi kwa nini, kivipi, inakuwaje mpaka hawa ndugu wawili wanatembea pamoja. Ni heri hata ingekuwa mtu mwingine wa nje, lakini ndugu wao wanatembea pamoja. Sasa hapa Doris anakumbuka kuna siku mume wake Nathan alimpa taarifa kwamba e bwana, mdogo wangu anakuja kwenye nyumba yangu, lakini mimi simtaki mdogo wangu kwa sababu mimi mdogo wangu msumbufu sana. Sasa mke wangu nakuomba, jitahidi kadri uwezavyo, jitahidi kadri unavyoweza, pambana uwezavyo, mzuie Talia asije kwenye nyumba yetu, asiingie kwenye nyumba yetu. Lakini Doris alisema ya kwamba mimi ugomvi na mawifi siuwezi, kama unataka kumzuia basi hakikisha huyo dada yako unamzuia mwenyewe, lakini mimi kuniambia kwamba nimzuie dada yako siwezi na sitoweza. Kama ndugu ameamua kuja kutembelea, kwa nini asije? Basi Nisa anasema kama mimi nakuelekeza alafu wewe uelewi, basi bwana, lakini mimi sitaki Talia aje kwenye nyumba yetu, sitaki kusikia wala kuona hicho kitu. Sasa leo Nissan yupo na mkewe bwana Doris, wako wanaongea, lakini wanapoongea mara mlango unagongwa na ugeni unaingia. E bwana, Talia yupo hapa ameingia kwa furaha na shangwe kubwa sana, lakini Nissan anamwambia wewe ishia huko huko, sitaki mazoea wala sitaki masuala kujuana sana. Mpaka Doris anashangaa, hivi huyu kwa nini kaka yake anamzuia dada yake? Imekaje? Sasa Talia bwana, kumbe alikuwa na laki bwana. Hebu tizama, leo Nissan yuko sebleni, lakini Talia anakuja kupaka mafuta hapa hapa sebleni. Nissan akaona huu upuuzi bwana, akaamua kuescape. Anapoescape Doris anakuja na kumuuliza, we vipi ukiwa na mavazi yao na nguo hizo unakuja kupaka mafuta hapa sebleni bila kaka yako? Lakini Talia anasema we tulia we. Leo Nissan na mkewe wapo wanaongea, anapoongea Talia anakuja anasema kwamba jamani, huko jikoni kuna vitu vinaungua. Doris anasema ngoja kaangalie, mume pia anasema ngoja kaangalie. Talia anasema wewe tulia wewe, hiyo ilikuwa mbinu yangu, hebu tizama kifua kwanza hiki eh. Unaona nini hapa eh? Unaona nini hapa? Nissan anasema kwamba wewe, mimi sitaki upuzi, huo ushenzi kama nilifanya zamani, sasa hivi sitaki ujinga. Lakini Talia anasema bado tulia wewe, hutaki ujinga, hutaki ujinga maana yake nini? Leo Talia anakuja kwa kaka yake. Eh bwana hii michezo Talia bado haachi. Hii michezo Talia bado hakomi. Hebu tizama kwanza. Talia anamletea uzombi hapa kaka yake, lakini kaka yake Nissan anasema ya kwamba mimi sitaki upuzi bwana, mimi sitaki ushenzi bwana. Nissan yule anaondoka, Talia anabaki anacheka tu anasema wewe bado hujaingia kwenye 18 vizuri, wewe utaingia kwenye 18 vizuri. Sasa Nissan anarudi chumbani akiwa na mawazo sana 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 sana, akiwa anawaza da, e bwana hivi imekaaje kivipi? Doris anamuuliza we, mbona hivi, mbona unawaza, mbona tangu dadako aje kwenye nyumba umekuwa hauna furaha, umekuwa mtu wa mawazo, kwa nini? Kwani wewe umpende dada yako eh? Au hutaki familia yako ije kwenye nyumba yetu? Lakini Nissan anasema ah, wewe hujui, tulia. Sasa Nissan anakuwa na fumbo kubwa sana. Leo hii Doris anamuaga na kumwambia kwamba e bwana, mme wangu we, mimi nimepata safari mara moja, natakuwa naondoke nyumbani, na napoondoka nyumbani nitakaa siku kadhaa tu huku nyumbani. Lakini Nissan anasema kama unaondoka nyumbani basi nakuomba ondoka na Talia. Mimi siwezi kukaa na Talia hapa ndani, mimi siwezi kuishi na Talia. Lakini Doris anasema ah, wewe bwana, yule dada yako bwana, inakuwaje mpaka unaniambia mimi ndio niongozane naye, ndio niondoke naye wakati yule dada yako? Hebu kaa na dada yako vizuri, ishi na dada yako vizuri. Lakini Nissan aligoma tena alikataa kata kata kwa kusema kwamba hata kama dada yangu, lakini mimi nakuomba bwana, pambana, jitahidi kadri uwezavyo, ondoka naye bwana, yaani ondoka naye. Mimi siwezi kubaki naye hapa nyumbani, siwezi kukaa na Talia hapa nyumbani. Mimi nakuomba bwana, ondoka naye. Lakini Doris alisema ya kwamba wewe yule dada yako, na kama wewe yule dada yako, kaa naye vizuri, ishi naye vizuri. Mimi siwezi kumchukua kwenda naye huko nyumbani, afu dada yako mwenyewe kisha kwa mtu mzima na nini. Kwa hiyo bwana, mwisho wa siku Doris anakataa kuondoka na Talia bwana. Sasa Doris anapokataa kuondoka na Talia, Talia anafurahi sana na kusema ehe, sasa leo uwanja unabaki peke yangu, kuvuja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi bwana. Talia anafurahi sana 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 sana. Doris anamwaga Talia anamwambia bwana, huyu kakaako na kuachia, so mimi nilipokuwa na kakaako nilikuwa namtunza sana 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 sana, basi na wewe jitahidi umtunze kakaako kadri uwezavyo, kama ndugu yako nimkute kama nilivyomwacha, asije akakonda bwana, mpikie kwa wakati na nini na nini. Talia anafurahi zaidi. Doris bwana anafunga safari na kuondoka. Ehe, Talia anamwaga bye. Anapomwaga bye, Talia anasema he, sasa leo hapa mimi ndo nakuwa mama mwenye nyumba sasa. Leo mimi hapa ndo mama mwenye nyumba. Karibu mume wangu, karibu ndani. Nisa anasema wewe, mimi sitaki ushenzi, sitaki upuze. Na yule kaondoka, ukileta ujinga wa aina yote nitakupasua. Talia anasema jamani, mbona unajibu kama hivyo wewe? Talia tu anabaki anacheka na kufurahi kwamba kusema leo huyu bwana huyu kimbembe nacho. Hebu mwangalie Nissan kwanza, nyumba yake, lakini anarudi nyumbani kwa kunyata, tena kuwa na hofu kubwa sana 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 sana. E bwana, Nissan ananyata akiwa ukumbini kuelekea chumbani. Ehe, sasa hapa anafurahi na kuwasha taa kusema kwamba tayari nishamwacha ukumbini huku chumbani kwangu sasa na amani tele. Ehe, lakini ghafla binivu bwana, kumbe Talia kitambo alikuwa kashafika chumbani huku akiwa anamkaribisha kaka yake. Kaka karibu, mume wangu karibu. Ehe, zile raha za kuwa nakupa mkeo, mimi nitakupa mara 10 zaidi. Jamani mpenzi, jamani mubaba, wewe, yani wewe mimi unanikosha wewe. Aish. E bwana, Nissan aliscape vikwazo vingi sana, aliruka michomo mingi sana, na leo mchomo huu wapo titi for tati, wao wakiwa wako chumbani tu. Sasa Nissan kweli huu mchomo atu escape kama michomo la kwanza na mkeo yuko ndani. Nissan aliweza kuescape vibaya mno, aliescape hatari mno, lakini leo wako mtubee tu kwenye kichumba, wako mtubee tu umu ndani. Natalia anaongeza ufundi wa maana sana. Natalia anajitega vibaya mno sana. Kikubwa nikwambie ya kwamba Talia ni ameumbika sana sana. Mimi nadhani wewe mwenyewe unamuona bwana. Ukiwa kama mwanaume lijali, ukiwa kama mwanaume mwenye nguvu zako, kumwacha Talia kwenye hali hii inakuwa ngumu sana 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 sana. Mitego ya Talia ni mitego mingi sana.
Mitego ambayo kuescape kama mtoto wa kiume ambaye mwenye nguvu zako, mwenye ulijeli wako, inakuwa ngumu sana sana. Hebu muone Nissan kwanza anavyohangaika kuchomoka kwenye hii mitego. Sasa mpaka kufika hapa nikwambie tu Doris ameondoka, amemwacha Talia na Nissan nyumbani, na hao ukiwaangalia ni ndugu, lakini Talia anafosi kadri awezavyo kaka yake amweke, kaka yake afanye naye mapenzi. Hii ni sehemu ya kwanza. Hebu tuone kwanza Nissan ataescape mchomo au atakubali kukaa na dada yake, atakubali kuishi na dada yake.